Hii ni LK Plus TV, tunakwenda kuzungumza na mchambuzi Dominick Salamba hapa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Jana kuna michezo kadhaa imechezwa, lakini ule mchezo ambao umepata kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa ukiimbwa kutokana na aina ya matokeo ambayo wananchi wameyapata. Goli la dakika za mwishoni kabisa Faisal akiifungia Yanga. Kipi kilikuwa cha tofauti jana? Je, huenda ahadi ambayo iliahidiwa Tanzania Prisons ndicho kilichosagiza kupatikana kwa matokeo ya mwishoni kabisa, kwa maana walikuwa wamekaza sana?
Siku zote ndio unaweza ukaona utofauti kati ya wa timu kubwa na timu ndogo unaonekana katika mazingira kama yale. Ukiangalia ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa. Prison walijitoa, walifanya kila kitu ambacho timu inatakiwa iweze kufanya ili kuweza kupata matokeo au kutokuruhusu kufungwa. Uliona endurance yao ilikuwa ni kubwa sana, walijituma, walikimbia kilomita nyingi sana, walikuwa very organized kwenye sehemu ya ulinzi, wanarudi kama timu wakati wote wakishambuliwa, wana watu 8 mpaka 9 kwenye sehemu yao ya ulinzi, wakishambuliwa wanakwenda kama timu. Kwa hiyo walifanya kila kitu ambacho walitrain kwenye uwanja wa mazoezi, lakini tofauti kuja kuonekana qualities, yani ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio ulikuja kutofautisha kuona kwamba hawa ni Tanzania Prison na hawa ni Yanga. Nafasi ambazo jana wao walizitengeneza za wazi, ambazo zilikuwa ziko wazi, zilikuwa ni nyingi kuliko ambazo walizitengeneza Yanga. Yanga walipiga pasi nyingi sana kwenye eneo lao, wakawa wanashindwa ku unlock ule ukuta wa Tanzania Prison kwa sababu walikuwa kuna watu wengi. Kwa hiyo muda mwingi walipiga pasi, lakini walikuwa hawana madhara ya moja kwa moja kwenye eneo la mwisho, ambayo kama wangeyapata, ukaacha nafasi ambayo alikuwa amepata Dickson Ambundo akashindwa kuitumia. Baada ya pale walikuwa hawakaribii kabisa kwenye lile eneo, lakini nafasi ambayo ilikuja kupatikana katika dakika za mwisho, wakati Prison wakiamini kwamba wamefanikiwa kwenye ile project yao ya kutafuta alama moja na tayari wakaanza kupunguza concentration, ndio wakati huo huo ambao wanakwenda kuadhibiwa kutokana na makosa madogo. Ukiangalia distance ambayo zilipigwa zile pasi kati ya Faisal na Farid Mussa, ukiangalia kile ambacho alikifanya Faisal, ule mpira ameupeleka golini kwa mujibu wa sheria, kapiga dodge katika mazingira ambayo usingeweza kutaraji. Kwa hiyo hapo ndio inakwenda kutofautisha qualities za wachezaji, kwamba ukiangalia Yanga wana kikosi bora kwa maana ya team work, lakini pia hata uwezo wa mtu mmoja mmoja. Lakini Tanzania Prison walikosa maarifa ya ziada na ubora wa mtu mmoja mmoja ukawafanya washindwe kuina mpaka dakika 90. Lakini so far so good, ni miongoni mwa mechi bora ambazo zimetoa ushindani, na inatakiwa isiwe tu kwenye mechi za labda Tanzania Prison na Yanga au na Simba, inatakiwa ile endurance, ile kasi, ile nguvu ambayo wameitumia waitumie kwenye kila mechi ili kuweza kupata matokeo ambayo yanastahili katika kuwa katika timu yao.
Mwalimu jana alianza na kijana Clement Mzize baada ya Mayele kukosekana. Umepata kushuhudia ubora wake ambao amepata kucheza katika dakika kadhaa kabla ya kutolewa.
Ni kijana ambaye anakuja vizuri, na jana kwa tulikuwa nawaambia hapa ndio unaweza ukatofautisha kati ya kijana anayekuwa na mtu ambaye tayari ana experience. Kuna mazingira ambayo kwa uchanga wake alishindwa kufanya maamuzi. Hiyo unapokuwa kijana, kuna wakati mwingine unashindwa kurisk katika maeneo ambayo pengine unatakiwa utulivu wa hali ya juu. Kuna wakati alikuwa anaingia kwenye 18 yard na ichewa anacho, lakini kwa sababu ya pressure, Yanga ni timu kubwa na ametoka tu kwenye timu B anaingia kwenye timu kubwa, hajakwenda kwa timu nyingine yoyote, bado hajaonja ile ladha ile ya ushindani. Kwa hiyo ndio anaanza kumjenga. Kwa hiyo binafsi nasema kwamba amefanya kile ambacho kwa umri wake na experience yake kinamruhusu kuweza kufanya, lakini mwisho wa siku bado anatakiwa aendelee kujifunza ili pengine afikie kwenye yale ambayo wakina Mayele wamekuwa wakiyafanya, kwa sababu kuna nafasi ambazo anatakiwa aweze kuzitumia ili aweze kusema kwamba yeye ni bora na aweze kupata matokeo.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Nafikiri ni approach ambayo walimu wote wawili walikuwa wameingia nayo, lakini pia na ukomavu katika vikosi viwili na matumizi sahihi ya nafasi hasa ya mipira ya kushtukiza. Ukiangalia kwa maana ya qualities, kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, hapana shaka Senegal walikuwa na quality nzuri, lakini approach ambayo walikuwa wameingia nayo ndio imekwenda kuwasababisha wapate kile ambacho walikipata, kwa sababu Waingereza walijua kwamba wakisema kwamba waruhusu kuchezea mpira, waruhusu maarifa binafsi, pengine wangekuwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo walichokifanya, wakaamua kukaa nyuma na kuweza kuwashtukiza Senegal, wakiamini kwamba wakienda kushambulia in numbers na kama watafanya makosa wakiwa wana move kutoka kwenye kuwa na mpira kwenda kushambulia eneo la katikati, obviously watakuwa na namba kubwa katika eneo la adui, na wao wakipata mpira patakuwa pana mianya ambayo itawaifanya waweze kuitumia. Ndio ukiangalia magoli yote machache yamefungwa kwenye mipira ya counter attack baada ya kuwa Senegal wanakwenda kushambulia, lakini mashambulizi yao yalikuwa hayafiki mwisho. Ukikamata mpira unakuta Waingereza wana watu ambao wana uwezo mzuri, wakina Saka wale, wakina Foden, watu ambao wana uwezo mzuri wa kudribble, lakini pia kupiga pasi zenye usahihi, kwa sababu siku zote ukitaka kucheza mpira wa kasi hakikisha kwamba unakuwa una accuracy ya kuweza kufanikisha mashambulizi yako yanafika mpaka mwisho. Kwa hiyo nafikiri approach ambayo walikuwa wameingia nayo ndiyo imeenda kuadhibu. Mpira waliutawala wao, walicheza vizuri, lakini mwisho wa siku waliadhibiwa katika nafasi tatu ambazo walikuwa wamefanya makosa, hasa kushindwa kukamilisha mashambulizi yao. Lakini kitu kingine Swala zima la umakini kwenye kutumia nafasi. Kipindi cha kwanza ambacho kinaanza, kila mmoja aliamini kwamba Senegal mpaka half time wangeweza kupata bao. Wametengeneza nafasi kama tatu ambazo zilikuwa ni za wazi pengine kuliko hata mazingira ambayo wao waliweza kuadhibiwa, lakini kukosa umakini, kukosa experience, wanashindwa kutumia nafasi. Lakini pia ubora wa kipa wa England, kwa maana unamzungumzia Pickford, na wenyewe uliwafanya Waingereza wawe kwenye hali nzuri ya kupata matokeo. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba bado hao wenzetu wamekuwa wako bora, wana wachezaji ambao wamekulia kwenye misingi mizuri ya soka, ndio maana wakifika kwenye michuano kama hii userious na kuongeza kasi ya kujituma kuna wafanya waweza kutubiti. Ukiangalia hata Cameroon anakwenda kutoka ni kwa sababu tu ya kushindwa kutumia nafasi kwenye mechi yake ya kwanza dhidi ya Uswisi, mechi ambayo alikuwa ameitawala sehemu kubwa ya mchezo na pengine watu wategemea angeweza kupata ushindi mkubwa, anakuja anapoteza kwa mechi ya kwanza. Mechi yake ya pili anakwenda anatoka sare, ni mechi ambayo alikuwa na uwezo kupata matokeo, mwisho wa siku anakuja kumfunga Brazil na inashindwa kumsaidia. Nani kwa upande wa Tunisia utakuwa ni shahidi, ameenda vizuri, anaweza kuja kumfunga Ufaransa, anatoka sare, anakuja anapoteza. Kwa hiyo bado tunakosa umakini, tunakosa matumizi mazuri ya nafasi, lakini pia tunakosa mbinu sahihi za kuweza kushindana na hao wenzetu ambao kimsingi wametuacha kidogo kwenye swala zima la soka.
Na lakini nje ya hapo wawakilishi wengine ambao wamesalia ni Morocco ambao wanakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Spain. Huenda Morocco akatoboa mbele ya Spain.
Ukiangalia toka mwanzo wa mashindano, Morocco ndio timu pekee ambayo imeweza kuongoza kundi ikiwa na alama nyingi. Nafikiri ndio timu pekee ambayo imevuna alama 7 kwenye kundi katika michuano hiyo toka, yani katika makundi yote ukiangalia. Na wamekuwa wana qualities nzuri, wametengeneza uwiano ulio sahihi. Wanapokuwa wana mpira unaona wanacheza kama timu, wanapokuwa wanashambuliwa unaona wanatafuta mpira kama timu, lakini pia wana matumizi mazuri ya nafasi, wanatumia energy, pace yao ni kubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika kwenye mazingira yote ya kiwanja, lakini wanakwenda kukutana na timu ambayo imewazidi experience. Unapozungumzia Uhispania ni miongoni mwa hawa ni mabingwa wa dunia mwaka 2010. Kwa tayari wameshachukua ile kombe, lakini ni miongoni mwa nchi ambazo zimefanikiwa sana kisoka. Ligi yao kwa maana ya Hispania ni miongoni mwa ligi bora duniani, lakini wana wachezaji ambao wanang'ara kwenye maeneo yote ya dunia. Kwa hiyo